Kati ya vitu vizuri na vitu vitamu kushiriki tendo la ndoa, maana siku mtu kushiriki tendo la ndoa, sijui yani ile teknolojia aliyotumia Mungu kufanya kutengeneza zile mahali, zile sehemu unaposhiriki, ni teknolojia ya hali ya juu sana, sio ya kawaida. Sasa kuna watu wanakosa hiyo raha, kuna watu wanakosa furaha ya kushiriki tendo la ndoa, na hasa kwa sababu ya wasiwasi. Kwa leo nataka tuelezee wasiwasi mtu anaopata kwa kushiriki tendo la ndoa. Nadhani mnanielewa. Kuna watu wanakuwa na wasiwasi sana, yani mtu anahitaji kushiriki tendo la ndoa lakini anashindwa kushiriki kikamilifu kutokana na wasiwasi. Na hili tatizo linavyozidi, impact yake inakuwa kubwa zaidi. Unaweza kukuta mwanaume anaingiza tu anapizi au anashindwa kusimama kabisa. Sasa kwanza utajuaje kama wewe una tatizo, kwamba wewe umekutwa na tatizo la hili, una wasiwasi kwenye kushiriki tendo la ndoa? Utajuaje? Mfano, kama umekuwa unapata tatizo la jogoo kushindwa kuwika vizuri wakati ukifanya mapenzi na mpenzi wako, lakini ukiwa peke yako umo unasimama, ukigusa kidogo tu unasimama bila hata kuangalia picha za ngono, lakini unasimama, ujue una wasiwasi katika kushiriki tendo la ndoa. Pia kama wewe uume wako umekuwa ukisimama na kisha kusinyaa wakati fulani ukiwa na mwanamke, hasa pale mnapokutana faragha au kwa mara ya kwanza au ya pili, uume wako unasinyaa, ukiwa naye tu unasinyaa, unasimama afu unasimama, unasinyaa kwa muda mfupi, ujue una wasiwasi, una tatizo la wasiwasi katika kushiriki tendo la ndoa. Pia la tatu, kama umekuwa ukipata wasiwasi kuhusu uume wako kwa tayari utakutana na mwanamke, wewe una wasiwasi kwamba aidha hautomtosheleza au sio atawezeka nao. Kama una hayo mawazo, ujue una wasiwasi katika kushiriki tendo la ndoa. Na kama hii ya nne, kama wewe una tabia ya kukwepa kushiriki tendo la ndoa, ujue una wasiwasi, aidha wewe mwanaume au mwanamke. Kama unakwepa tu, ujue una wasiwasi. Sasa kuna mambo mengi sana yanasababisha masuala ya wasiwasi, hasa katika jamii. Sasa hivi katika jamii imekuwa imejengeka kwamba bwana, mtu anafikiria kwamba lazima ukiwa na mwanamke wako umfikishe, lazima. Yaani mambo mengi sana yametengenezwa. Mtu anaangalia ukubwa wa uume wake, mambo mengi sana. Mwanamke anaangalia yalivyo, anaweza akajijaji kutokana na umbo lake, labda mnene sana, au mwanaume akajijaji mnene sana, atafanyaje, vitu kama hivyo. Mambo mengi sana. Lakini kati ya mambo hayo sasa ambayo yanachangia sana kuwa na wasiwasi ni wasiwasi wenyewe kwanza. Mambo mengine ni kama vile nilivyosema hapo, jambo la kwanza, kufanya vizuri au kushindwa kumridhisha mpenzi wako. Mtu anakuwa na wasiwasi kwa sababu anahofia anaweza akashindwa kumridhisha mpenzi wake. Umeona? Au hiyo ya pili, mtu anaweza kuwa na wasiwasi kuhusu umbo lake. Umbo lake la mwili likoje, au unene wake umekuwa kupindukia, anakuwa na wasiwasi. Kuna mtu anakuwa na matatizo katika mahusiano yao, na matatizo, kwa anakuwa na wasiwasi katika kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia wasiwasi mwanaume kuwa na uume mdogo, mtu anaweza kuwa na uume mdogo akawa anahofia nitamridhisha, nitafanya nini, bila kuelewa kwamba sio uume wake tu unamfanya mwanaume aridhike, mwanamke aridhike, amesema. Pia mwanaume anaweza pia akawa na wasiwasi kuhusu kumaliza mapema au atachukua muda au kuchukua muda mrefu mno kufika kileleni. Umeona, kama mtu asha mahusiano yake nyuma imemface kitu, kwa mahusiano yake sasa hivi anakuwa mahusiano yake mbele anakuwa na wasiwasi sana. Umeona? Pia kuna kuwa na wasiwasi kuona mwanamke, yaani wasiwasi wa mwanamke kushindwa kufika kileleni au kulifurahia tendo la ndoa pia inasababisha sana. Mambo mengine yanaweza kuchangia ni pamoja na msukumo wa jamii, ndio hiyo jamii wanaongeleaje swala la mahusiano. Umeona? Kukosa uzoefu. Kuna watu wanafikiria mara mimi mpya kwenye hili swala, nitafanyaje fanyaje nini na vitu kama hivyo, kwa inamuingizia wasiwasi kuhusu kushiriki tendo la ndoa au kukutana kimapenzi kuliko kuletea mtafaruku au matatizo. Kuna watu katika mahusiano, mtu anaangalia mahusiano yake ya nyuma, ashakutana na mwanamke na akamsema vibaya wakati wanashiriki tendo, au mwanamke ashakutana na mwanaume akamsema vibaya, unanuka, sio unafanya, kwa anafikiria sasa kuna yake enda kusema mbona kila siku unajisafisha, lakini inatokea vile vile. Unaweza kukuta yule mwanaume ndo tatizo, sio wewe. Umeona? Kwa mambo mengi sana yanaweza kusababisha wasiwasi katika kushiriki tendo la ndoa. Sasa kikubwa nataka nielezee unawezaje mambo ya kufanya, yani namna ya kufanya ili kuondoa wasiwasi wakati unashiriki tendo la ndoa.
Kikubwa ni kitu kingine ni kwamba wakati mnashiriki vitendo, wote wawili mnakuwa wahanga, mwanaume na mwanamke. Mwanaume anatamani kumfurahisha mwanamke wake na mwanamke anatamani kumfurahisha mwanaume wake. Kwa wote kwanza mnakuwa wahanga. Sasa kuna mambo ambayo mnaweza mkafanya yote wawili, kila mmoja kwa namna yake, ili kuondoa wasiwasi katika kushiriki tendo la ndoa. Swala la kwanza kabisa, mweleze mpenzi wako kuhusu tatizo lako. Mweleze, usihofie. Yaani ndio njia sahihi, kati ya njia sahihi kabisa. Pambana nalo. Pambana nalo. Yaani usipambane nalo bila kumwambia sasa mpenzi wako. Mwambie bwana, mimi nina tatizo hili na hili na hili. Kwa inatokea hivi na hivi na hivi na hivi. Kuwa jasiri, utajua jinsi gani ulicontrol. Wewe au yeye atajua jinsi gani ulicontrol mnaposhiriki tendo. Elezea jinsi unavyojisikia ukishiriki tendo. Elezea. Unasumbua, yaani la sivyo utashindwa kuondoa wasiwasi. Wasiwasi kwanza uface, yani uface wasiwasi wenyewe. Kama unahisi ukishiriki na mwanamke unapiga haraka, muelezee. Unafanya mazoezi vizuri, unafanya kila kitu sawa, unakula chakula bora nini, lakini tatizo hilo lipo bado. Maanake wasiwasi bado umeujenga, na wasiwasi unapoujenga unazidi kuzaa, yani unazidi kukomaa, unakuwa kama tabia ya kawaida. Kwa hiyo muelezee mwenzako, jaribu kushare idea na mwenzako. Asiende afu ikatokea kitu cha ajabu, akiongea vibaya wakati hujawahi kumwambia kitu chochote, inakuwa tatizo kubwa zaidi. Kama ushawahi kumwambia, sasa mbona sio cha kawaida? Unaweza kukutana naye na ukamwezesha kufanya hivyo kidogo, akajua mwanzo kuchezeana na vitu kama hivyo, mshikane shikane, mgane romance vizuri, unaelewa, wakakusaidia katika kusolve tatizo. Lakini pili, pia jenga upendo. Ya msingi, mtu anaye leo anaweza akawa ni mpenzi wako wa kudumu. Huwezi jua, anaweza akawa mpenzi wako wa kudumu kabisa. Tengeneza uzoefu wa kuishi naye. Umeona? Kwa ukitengeneza upendo mkubwa kwa mpenzi wako, ni rahisi sana kufanya mapenzi kwa bila wasiwasi. Na utafanya mambo mengi ambayo mnashiriki wakati mnashiriki tendo la ndoa, tofauti na mtu ambaye hujajenga upendo naye. Umeona? Kwa ile imani na upendo ambao umejenga na mpenzi wako inakusaidia kupunguza woga au wasiwasi wakati unapofanya tendo la ndoa au mnaposhiriki tendo la ndoa. Mwisho wa siku unaweza ukashangaa umetibu kabisa au limeondoka ile tatizo kabisa, kuliko ukaliacha afu baadaye likaja kuharibia maisha yako. Pia kitu cha tatu, ondoa aibu ya kufanya maandalizi wakati ambao wewe unataka kufanya tendo la ndoa, ile mwanaume au mwanamke. Kuna watu wanapata shida sana kushiriki katika maandalizi, umeona, kutokana na wasiwasi wa kufanya mapenzi, anapata shida sana. Unaweza ukamkisia akaangalia pembeni. Sasa kushinda Thomas, mke wenu, ondoa wasiwasi ule, aibu ondoe kabisa katika kufanya maandalizi. Ndio maana watu wanashindwa kufanya mapenzi vizuri kwa sababu ya uoga wa kufanya maandalizi. Kwa hata mwanamke anakuwa hajatoka ute vizuri, anakuwa na maumivu. Kwa mwanamke anakuwa pia na wasiwasi kwa sababu kumbe hajaandaliwa vizuri. Umeona hivyo kitu. Mwanamke naye asipokuwa na utayari anashindwa tena kupokea kutoka ute vizuri. Mwisho wa siku anaumia. Ni lazima awe na wasiwasi wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ondoa uoga katika kufanya maandalizi, ondoa kabisa. Alafu swala lingine, fanya mazoezi. Umeona, fanya mazoezi sana ya mwili. Sana sana sana, mazoezi ya kutosha. Hili ni swala muhimu sana katika kuondoa wasiwasi na kushindwa kufanya mapenzi kutokana na wasiwasi. Kadri unavyopunguza mawazo na jinsi ya ulivyo na muonekano wako, ndivyo utakavyoweza kushiriki tendo la ndoa bila kuwa na msongo wa mawazo au bila kuwa na wasiwasi. Fikiria mazoezi mazuri ya kufanya kama bado ulikuwa hufanyi. Fikiria mazoezi mazuri ambayo unajua sasa yatakusaidia katika issue zako za uzazi na vitu kama hivyo. Hakikisha kuwa unafikiria hali ya juu ya kujiamini. Yaani unafanya vitu vyote, yaani unakuwa na hali ya kujiamini. Umeona, uko mfano mazoezi inasaidia sana. Alafu poteza mawazo, jaribu kuondoa mawazo ya kujifikiria na kurudisha kwenye shughuli iliyo mbele yako. Umeona, yanakurudisha nyuma. Kwa kama una kitu unapanga na mpenzi wako, ondoa yale ya nyuma yaliyotokea. Sio kitu ambacho kinakuletea hisia nzuri juu ya mpenzi wako, na sio kile ambacho kitakufanya ufikirie in a opposite way. Kuondoa mawazo Kuna njia nyingi sana za kuondoa mawazo za tunafahamu, lakini pia ukitengeneza ukaribu na mpenzi wako, mkapenda, ukadumisha upendo na vitu kama hivyo tulivyosema mwanzoni, inasaidia sana kupoteza mawazo maovu yale ambayo yanaweza kutia wasiwasi katika kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo katika kufanya mambo hayo itakusaidia wewe kufanya mapenzi kuwa na hali nzuri, mwisho wa siku inakusaidia kumfikisha mpenzi wako vizuri na unafika kileleni vizuri. Umeona? Kwa hiyo kwa hayo tu unaweza kutibu hilo swala. Swala baya sana ili kukuta. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Please naomba msubscribe, like, share na comment kama una issue yoyote, kama unahisi kuna njia yoyote ambayo unaweza kufanya ziada kwa ajili ya kuondoa hofu ya kufanya mapenzi, unaweza ukashiriki chini hapo. Au kama wewe una hofu ya kufanya mapenzi na unahisi una kitu ambacho kinakutatiza uwezi kukitatua, unaweza ukashare tukajaribu kusolve pamoja. Asanteni sana.